Kaka, sasa hivi tunazoa tu sasa hivi, hata mfano wa kombe tunabeba tu. Yaani ukienda kule kwa wakubwa kwa kuna makombe, ukija kwa watoto kuna makombe, yaani kila sehemu makombe. Yaani ukaja hata mfano wa kombe tunabeba. Yaani sisi ni hatari kaka. Yaani upande wa pili kule ukienda hata wakubwa wana kombe, watoto wana kombe, hana hata la kusingiza la mtaji hawana, hata la ndondokapo hawana, hata la kuiba hawana. Yaani titabu tupo kaka, bado la Kisugu. Na Kisugu na kiweka ndio unabeba. Kaka.
Bwana, leo tumeshuhudia kuiona timu yako ikichukua kombe sasa. Maandalizi kuelekea msimu ujao. Mnasuka booster kuelekea msimu ujao kwa ingizo la wachezaji ambao wanaingia. Kuna huyu mchezaji anaitwa Kauma ameingia, lakini kuna Conte, lakini upande wa pili wanasema oh, hawakumuhitaji kabisa. Kwa upande wako kama MZEE wa UTOPOPO unazungumziaje?
Kwanza lazia hapo hapo wanaposema kwamba walikuwa muhitaji. Unamjua Sungura? Sungura akiwa porini anazihitaji ndizi, akakuta zimeiva juu. Akaruka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kazikosa, kadondoka chali kule. Hapo alipotazama zile ndizi, akabaki kusema sizitaki mbichi hizi. Kumbe maneno ya mkosaji kisa kakosa. Watoto wa Mudi, kwa taarifa nilizokuwa nazo, watoto wa Mudi amefungiwa na chama cha mpira mguu duniani FIFA. Hakuna kusajili no kusajili. Mpaka wamlipe yule nani alikuwa kipa wao yule. Anaitwa nani yule kama Muhindi si Muhindi, Mwarabu si Mwarabu. Yaani yupo yupo tu anaitwa nani?
Lakledi, Hayub Lakledi.
Huyo huyo kaka wamekula bonge la lungu. Na ndio maana watoto wa Mudi nilikuwa naona nazurura tu mtaani, wanakaa vikao vile ambavyo vya kigenge vya kihuni vile. Hawataki hata kumtambulisha mchezaji. FIFA kule ndo akaligubua, wakamwambia wanadaiwa. Wawalipe wamlipe kwanza golikipa ndio waweze kusajili. Ndio maana unaona watoto wala sasa hivi wanazurura. Baba, kwa vyuma nilivyoshusha safari hii baba. Zile mashine, unajua mashine ya AK47. Baba, msimu ujao kuna mtu anakwenda kukimbia mechi kuanzia ngao ya jamii ya ligi kuu mzunguko wa kwanza mzunguko wa pili. Baba anashusha vyuma. Ukiangalia hata kitakwimu, mtu anayesajili sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa Tanzania hii, timu moja tu sasa hivi inashusha vyuma. Wao wengine wanaona wanazurura zurura, wanapiga porojo porojo. Walikuwa wamemtangaza juzi juzi nani Soa? Juzi nani yule msemaji wa Singida Black Star nani?
Masanza.
Masanza anakuambia mkimhitaji Soa mje na bilioni 2 na pointi. Sasa wana hela wale.
Kwa wewe unakataa kwamba Soa hawezi kucheza Simba?
Hao kaka, yani yule Soa akicheza Soa, nimesema hivi, ngao jamii mtoto wa Mudi sana kwenda kukutana na wale Singida Black Star, mume wake alivomdufuaga kule wapi kule.
Akicheza anakusikia hapa jamii ya watu wengi. Akicheza na huyo Soa akimbatua.
Babake. Ninakwambia hivi, wakimbeba Soa aenda akachezee pale kwa watoto wa Mudi pale. Sikuwa tukikutana kwenye ngao ya jamii, wasaule nguo zangu za bilioni na mapesa, wasaule zote ziondoke nazo kaka. Kaka wana pesa kaka.
Kwa
Wewe yule sasa boss kama mtoa pesa kakata kutoa pesa. Ndugu zake wamegoma. Nani wale ile timu ile ya ukoo ile. Ile timu sio ya boss wao Mudi. Ile timu ya ukoo ile. Sasa kitaka kutoka pesa, akae babu, akae dada, akae shangazi, akae mjomba, akae babu, hela itoke. Mmoja akikata pesa itoke. Mudi kule kakataa kutoa pesa, wanaitoa wapi? Mimi ukiniuliza nina vyanzo kibao vya kutoa pesa mimi. Ile timu ina wanachama ile rafiki yangu mashabiki kibao na wale mashabiki wanaweka kigenge cha uoni wale. Pale yani siku moja sasa hivi wanamlalamikia anasema Mangungu aondoke. Wanasema sio waungana na nani? Sio amefanyaje? Wanasema Mangungu aondoke kaka. Ili uweze kumuondoa mwanachama lazima una kadi ya wanachama. Haya, ile kigenge cha wauni kile una kadi pale. Yani leo hii Mangungu achukue pila, yani polisi akute kwenye kile kigenge cha wahuni. Mangungu atangaze kitu kimoja tu. Mimi natoa mfano. Unajua mimi napendega sana kutoa mfano. Unajua
mpaka unachomekea au unatoa kitu hapo.
mimi mtu wa mifano.
Usije ukatoa mabomu.
Unajua si Yanga huko tuna vyanzo vyetu vya pesa vinaanzia hapa.
Unatoa vitu. Hivi vitu vya kwako nini hivi vitu hivi?
Bwana hapa unaona vitu hivi. Jamani mbona haitoki hii?
Nini hiyo?
Unaona vyanzo vyetu vya habari vinaanzia hapa. Unaona hii nini? Kadi ya wanachama. Yani
Hii bwana, hii ni kadi ya wanachama
unaona hii? Hapa sasa ndo inapoanzia pesa.
Young African.
Sasa watoto wa Mudi wale mashabiki oya oya wale pesa naitoa wapi kaka?
Kwa kwenye mambo ya matofali vipi? Tayari wewe tofali lako ushajenga?
Kaka, yeye unauliza mimi, yani mimi kabla hajatangaza mimi papo nishajenga tofali zangu pale. Kaka, kwanza nimekwambia hivi, sio Kauma, kuna mtu anaitwa Balankonte.
Tofali limemleta Kauma.
Yaani hiyo ni hatari. Yule jamaa anajua kuondoka na kijiji, anaondoka mjumbe kijiji chote. Eh bwana, kwanza watoto wa Mudi sio wanaumia siku msajili Balankonte. Hapa Tanzania kuna msanii anaitwa Balaa MC, wao msajili Balaa MC kaka. Kwani wanaumia nini kaka? Wewe unaonaje?
Kwa Bala Conte achukue Bala MC.
Balaa MC, sisi tumemsajili Balankonte na wao wamsajili Balaa MC. Kaka, hamna timu mle kaka. Hao wachezaji wenyewe unaona sio wamewasajili. Uongo mtupu kaka. Ame anapenda kuwarubuni watoto wa watu. Msimu uliopita nyinyi waandishi habari wa mashahidi.
Ndio.
Wakati msimu unakwenda kuanza 2024-25, ame msemaji wao alisema ameleta striker refu kuliko goli. Nikasema Mungu wangu, hata mtu mrefu kuliko goli anapigaje pigaje vichwa huyu baba, mpaka msimu unakwenda kuisha hamna cha striker refu, kijeba tu. Wakasema ameleta bouncer, tukasema anaenda kupigana ngumi tena. Kiko wapi? Msimu umeisha. Wameambulia umbea tu kule, hata kombe la Ndondo Cup wamelikosa wale viumbe.
Wala mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Kaka, waambie watoto wa Modi, msimu ujao nakwenda kumpigia pila langu la uinome la uyangasule. Baba, nisipomkunyuga saba safari hii, nito Bobi nikaa pale mimi. Saba safari na muzo kaka. Angalau watoto dogo wamevaa medali na makombe, anaenda kule. Acha nakimbia kule.
Haya bwana.
Njaa kali kaka, waje huku tukangane na sisi.
Good Joe.